الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la kila siku ya Ijumaa kabla ya khatibu hajapanda kwa ajili ya khutba, tukiwa ukingoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imewajibika siku zote zimfululizo tuendeshe darsa zinazohusu matukio muhimu ambayo Muislamu anapaswa kuyafanya katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa ukingoni. Tumekwisha zungumza kuhusu itikafu na maelezo yake, tukazungumza kuhusu fadhila za Lailatul Qadri na umuhimu wa Waislamu kujituma kuipania siku hiyo ili waweze kufanikiwa kupata kheri hizo ambazo atakazipata mtu atakayekuisha kwa kufanya ibada, dhikri na dua usiku huo wa Lailatul Qadri, kupata yale aliyoahidi Mwenyezi Mungu aliposema kwamba Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kwamba Lailatul Qadri, huo usiku wa Lailatul Qadri ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Kwa maana hiyo, atakayefanya ibada katika mwezi huo, katika siku hiyo ya Lailatul Qadri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia thawabu sawa na mtu aliyefanya ibada ndani ya muda wa miaka 83 bila kuacha hata siku moja. Sasa kwa kuwa tumo mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mambo muhimu ya Waislamu wanatakiwa wajiandae nayo kuanzia sasa, nalo ni suala linalohusiana na zakatul fitri. Zakatul fitri ni zaka muhimu kwa mfungaji. Hivyo tutajifunza leo hii kuhusiana na umuhimu wa zakatul fitri ili kila mfungaji aweze kujua anapaswa ajiandae vipi ili aweze kuwajibika na ibada hiyo ya kutoa zakatul fitri na aweze kuinusuru na kuiokoa funga yake kutokana na madhaifu ya kibinadamu yaliyojitokeza kwa mfungaji ndani ya kipindi kizima cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo somo letu la leo ni kuhusu zakatul fitri.
Tunaanza na hukumu yake. Hukumu ya zakatul fitri. Anasema zakatul fitri sunnatun wajibatun ala a'yani almuslimin, kwamba zakatul fitri ni sunna iliyo wajibu juu ya watu mashuhuri katika Uislamu, watu maalum, ayan, watu mashuhuri, yani kwa maana watu maalum ambao sheria ya Mwenyezi Mungu imeelekeza na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yameelekeza juu ya hao watu maalum, ima umaalum wa kutoa au maalum wa kupewa, lakini ni wajibu kila Muislamu ajue ni sunna ya wajibu. Kwa nini iwe sunna halafu iwe ni wajibu? Na watu tumezoea kwamba lililo wajibu ni lile alilolifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hapa inaanza ni sunnatun halafu wajibatun, ni sunna iliyo ya wajibu, ya lazima. Unapoambiwa sunnatu wajibatun, maana yake ni sunna nini? Ya lazima. Liqauli Ibn Umar radhiyallahu anhuma, uwajibu wa sunna hii unatokana na kauli ya Ibn Umar. Tunaposema Ibn Umar, maana yake ni Abdullahi Ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kwa tunaposema radhiyallahu anhuma, ina maana Mwenyezi Mungu awie radhi yeye Abdullahi pamoja na baba yake Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hapa tujifunze pia, utaposoma mahala ukasikia radhiyallahu anhuma, basi ujue aliyotajwa nyuma yake pia ana mtu anayehusika na kutakiwa radhi kutokana na. Kwa nini tunatakia radhi? Tunawatakia radhi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na juhudi kubwa walizozifanya. Kwanza kuukubali Uislamu katika kipindi kigumu, kumfuata Mtume katika kipindi ambacho kila aliyemfuata Mtume alidhalilishwa kwa kuadhibiwa na kuteswa, lakini wao walipambana mpaka Uislamu ukapata ushindi, wakiwemo humo wameshiriki na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matukio mbalimbali ya vita. Hawakumtenga Mtume, ila walikubali kutoa nafsi zao na mali zao katika kumsapoti Mtume na katika kupokea Uislamu ambayo yalikuwa ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuwatakia radhi maswahaba hawa watukufu waliojitolea mali zao na nafsi zao katika kuuhami Uislamu, kwetu sisi ni wajibu tusiwe na khiana, ila wanapotajwa wakubwa hawa watukufu hawa, hatuna la kuwafanyia ila ni kuwaombea radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Ndio maana tumesema liqauli Ibn Umara radhiyallahu anhuma, inatokana uwajibu huu wa sunna hii unatokana na kauli ya Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi yeye pamoja na baba yake. Yeye Ibn Umar anasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakata alfitri min Ramadhan, kwamba ameifaradhisha Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri Min Ramadhana, inayotakiwa kutoka katika mwezi wa Ramadhani, swa'an min tamri. Tunataja vyakula ambavyo au vitu ambavyo vilikuwa vikitoka kwa wakati huo kutokana na mazingira ya watu hao. Huwezi kulazimisha zakatul fitri iwe ni moja duniani. Ndio maana utakuja kusikia hapa swa'an min tamri, kwamba pishi moja la tende. Sasa asije mtu akasema mbona huku tunatoa mchele, mbona huku tunatoa hivi. Mazingira ya kule na mazingira ya hapa au mazingira ya huku yanatofautiana, lakini ufumbuzi wa hili ni kwamba katika wanawazuoni wa kifiqhi wanasema mbali na hivi vilivyotajwa katika hadithi tukufu, lakini zakatul fitri ni watu kutoa chakula kwa kipimo hicho, chakula mashuhuri, chakula chenye hadhi, chakula kinachopendeka zaidi katika maeneo yao, ndicho kinachostahili kutolewa nini? Zakatul fitri, kile chakula cha thamani. Kwa hiyo kwa kipindi hicho anasema Ibn Umar kwamba aliyofaradhisha Zakatul fitri kuwa ni wajibu ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa mafundisho ya kitabu chetu ambacho ni mwongozo, kitabu cha Qur'ani ambao ni mwongozo wetu sisi, kuna mahala Mwenyezi Mungu anasema atiu Allaha wa atiu Rasul. Katika masala ya taa, Waislamu wanapaswa wawe watiifu kwa kila analolisema Mwenyezi Mungu na kwa kila analolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kutii maelekezo na miongozo inatolewa na viongozi walio na mamlaka juu yenu. Na mahala pengine anasema wama atakum rasul fakhudhuhu, atakachokuamrisheni mtume kuwaletea mkifanye, basi kipokeeni na mkifanye. Wama nahakum anhu fantahu, na atakachokukatazeni mtume sallallahu alaihi wasallam basi jiepusheni nacho na mkiache. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali na amri za Mwenyezi Mungu kwa waja wake, mbali na makatazo ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, lakini kwa fursa alionayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata kutoa maelekezo ya kuamrisha na kukataza, na hiyo ni wajibu. Unaposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza hivi, huna budi lazima utekeleze, na unaposikia Mtume amekataza hivi, huna budi lazima utekeleze. Kwa hiyo aliyofaradhisha zakatul fitri ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na pia kuna hikma zake. Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuamrisha kitu kisichokuwa na faida na maslaha kwa watu. Kwa hiyo tutakuja kusoma nini hikma ya mfungaji kutoa zakatul fitri. Hapa tunapokea kwanza nini hukumu, kwamba imekuwa ni sunnatun wajibatun, kwamba ni sunna iliyo wajibu kutekelezwa. Kwa nini iwe sunna alafu iwe ni wajibu? Kwani sunna ni nini? Sunna kuna aqwalu rasul, Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna, lakini sunna ni afaalu rasul, matendo aliyotenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sunna ni pamoja na yale aliyonyamazia Mtume sallallahu alaihi wasallam yamefanyika, hakutoa tamko la kuamrisha wala kukataza. Yote haya ni katika mambo nini ya sunna. Lakini katika hukumu za sheria ya dini inasema sunnatu, kwamba sunna huwa ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, kwamba sunna ni kila jambo ambalo linalompatisha thawabu mtu anapolitenda, lakini hapati dhambi mtu kwa kuto kulitenda. Hiyo ndio nini? Ndio sunna.
Kuna mama anasema kule hawasikii. Spika sijui imefanya. Nasema sauti.
Hivyo basi tunaambiwa hapa ni sunnatun wajibatun, ni sunna iliyo wajibu kutekelezwa. Kwa sababu gani imekuwa ni wajibu? Ni kwa sababu ameifaradhisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kipindi hicho aliwaambia watoe pishi moja, ima ya tende au sa'an min sha'ir, au pishi moja ya shairi. Ala al-abdi, mtoaji atakapotoa atatoa kwa uwajibu wa kumtolea kila mwenye sifa kuwa mtumwa, walhurri, na muungwana ni wajibu, wadhakari, na mwanaume, waluntha, na mwanamke, wasaghir, na watoto wadogo kwa ujumla, walkabir, na watu wakubwa, minal muslimin, miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo mtoaji wa zakatul fitri atajitolea yeye mwenyewe kama yuko peke yake, lakini kama ana familia basi atawatolea na familia yake, na hata kama si familia, lakini kuna watu ambao mahitaji yao ya lazima ya kula kwao na tiba yao na kila kitu anatokana na yeye, japo si katika familia na anaishi pale nyumbani kwake, basi bado ana wajibu wa kufanya nini? Wa kumtolea zakatul fitri. Lakini huwezi kuwa na mtu ambaye si Muislamu katika jamaa zako wa karibu au wasaidizi wa ndani, wapo mle ndani si Waislamu, kwa kuchukulia tu lile wa amman talzamu nafaqatuhu, kwamba na kila ambaye namlazimikia yeye kumlisha, basi upige hesabu na watumishi wa ndani, hata kama si Waislamu. Wale wasiokuwa Waislamu huwajibiki kwao kufanya hilo la kuwatolea zakatul fitri. Kwa hiyo hiyo ndio nini hukumu ya kutoa zakatul fitri. Ukurasa alafu inasemekana ispika huku haitoi kwa kina mama,
Haitoi kwa upande wa hapa madukani, haisikiki vizuri.
na kina mama huku pia Hawasikii. Kwa hiyo tumeanza na hilo la kwanza la kuhusu hukumu ya zakatul fitri. Jambo la pili ni hikmatuha, hikma yake. Nini hikma ya kutoa zakatul fitri? Tumesema kila kitu katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukitolea mwongozo, wala mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kutolea kitu mwongozo bila kuwa na hikma katika kitu hicho. Sasa hikma yake anasema min hikmati zakati alfitri, miongoni mwa hikma za Muislamu kutoa zakatul fitri. Hii ni min baadhi tu ya nini ya hikma, si zote. Kuna mambo mengi, lakini sehemu ya hikma katika utoaji wa zakatul fitri anasema annaha tutahhiru nafsan saimi mimma yakunu qad alika biha min athari lahwi warrafath, kwamba moja ya hikma ya Muislamu kutoa zakatul fitri annaha tutahhiru nafsa saim, ni kwamba hiyo zakatul fitri inautakasa moyo wa mfungaji, mimma yakunu qad alika biha, kutokana au miongoni mwa mambo kutakasa nafsi ya mtu kutokana na mambo ambayo inawezekana yaliganda kwake katika maisha yake nini ya kufunga, min athari lahwi, miongoni mwa dhambi za porojo, warafathi, na matamko machafu. Kuna mtu jambo hili limemkaa moyoni, haje kushinalo, anafunga, anasali, lakini bado mambo porojo haachi. Anafunga, anaswali, lakini maneno machafu haachi. Sasa miongoni mwa hikma ni hii zakatul fitri kumtakasa mfungaji kutokana na mambo ambayo yaliyoganda katika nafsi yake kutokana na makosa yanayotokana na mambo ya porojo. Mtu bado kafunga, haoni vibaya kudanganya danganya watu, kuchekesha chekesha watu mambo yasiyofaa, kupendezesha vijiwe kwa mambo ya porojo tu yasiyokuwa na ukweli wowote. Mwingine mambo ya rafath, kutamka tamka maneno yasiyofaa, kutukana tukana na huku kafunga. Sasa kutokana na mazingira haya na hali hii, moja ya hikma, na hakuna mtu ambaye anauhakika kwa 100% kwamba ndani ya Ramadhani hii hakuwahi kupiga porojo, kwamba ndani ya Ramadhani hii hakuwahi kutamka maneno machafu. Ni binadamu, kuna kipindi yanatokea mazingira ya kukusababisha upige porojo. Wengine atafikia hatua akiona mpango wa futari kwake umekaa vibaya kwa namna alivyojizoeza, badala mtu kufuturu kwa mujibu wa hali yake, anataka anafikiria ili mtu afunge, basi kufuturu maana yake ni mtu apate tambi, apate sijui vitu gani, mchuzi. Akiona sikio kuna Mihogo tu isiyokuwa na mchuzi lazima aende kwa mtu ampige porojo ili ampe fedha, ili yeye ili mradi aonekane nyumbani kwake anafanya nini, anajali kwa kununua vitu vya maana. Kwa hiyo anaenda kupiga porojo kwa mpaka apate fedha ya kuja kumsababisha apate apitie kanusu kilo kanyama aje ale nyumbani. Wengine mpaka wanasingizia wanauguza, wengine wanasingizia wagonjwa, hana hela ya dawa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo ya laghu na rafath tunayafanya hali ya kuwa tumo ndani ya somo. Kama annaha tughni alfuqaraa walmasakina ani suala yawm al-eid, lakini pia katika hikma hiyo ni kama vile inavyoonekana wazi kwamba zakatul fitri inakuwa inasaidia kuwawezesha mafakiri wetu na maskini wetu na kujiepusha na swala zima la kuombaomba siku ya nini, ya Idi. Siku hiyo inakuwa hata maskini kawasha jiko, hata fakiri kawasha jiko, lile pilau linapikwa kwa tajiri ndio hilo linapikwa na kanani na kwa maskini. Ile ile nyama inayochemshwa kwa tajiri siku hiyo ndio nyama hiyo inachemshwa kwa nani? Kwa maskini. Pamoja na kuutaharisha moyo wako na nafsi yako kama mfungaji kutokana na dosari hizi mbili, lakini bado inakuwa siku hiyo ni uwezeshaji, wanakuwa wanawezeshwa masikini na mafakiri kutokana na hali duni za nini, za maisha. Ifikie hatua mpaka siku hiyo anakuwepo Muislamu katika jamii, watu wamepika chakula, yeye hana uhakika atakula nini na familia yake. Hivyo inamsababisha siku hiyo ya Idi anyongeke, siku ya Idi aanze tena kupita nyumba kwa nyumba kwenda kuomba. Kwa katika hili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona liepuke kwa kulazimisha kwa wenye uwezo wa kuweza kutoa zakatul fitri, basi waweze kutoa kwa ajili ya kuwawezesha ndugu zetu wasiokuwa na uwezo siku hiyo, wawapatie chakula ambacho watakwenda kupika wao wenyewe na wapate furaha na wajisikie uhuru wao na familia zao. Haipendezi sana wala si busara sana kwa Muislamu mwenye nafasi basi aone ni busara yeye na familia yake labda wana uwezo wa kula kilo 3 siku hiyo ya Idi, lakini anapika kilo 10. Badala hizo kilo 7 aone ni nani naweza nikampelekea kilo 3 akafurahi na nani nikampelekea kilo 3 akafurahi. Anapika zote, halafu anaona fahari kuwapitia nyumba kwa nyumba, kesho mje kula nyumbani, kesho mje kula nyumbani. Bado anakuwa ni mtumwa wa hisia, hawezi kuwa na uhuru kama atakapokuwa nyumbani kwake na kujipikia yeye mwenyewe. Amealikwa nyumbani kwa mtu, mazingira yale hajazoea, saa ingine hata kwenda uani atashindwa kusema kwa sababu ataonekana na ana vurugu vurugu, watoto watakosa uhuru. Sasa kuliko kupika chakula ukawaita, ni bora utoe zakatul fitri, wapewe wanastahili kupewa, wakajihudumie wao wenyewe. Kwa hiyo miongoni mwa hikma ya pili, ya kwanza ni kuitakasa, kuitaharisha nafsi ya mfungaji kutokana na athari ya makosa ya laghu, mambo ya porojo porojo, Na rafath, na kutamka maneno yasiyostahili. Lakini hikma ya pili ni kule kuwawezesha mafakiri na maskini, kuwaepusha na suala la kuombaomba siku hiyo ya Idi. Faqad qala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na kwa hakika Ibn Abbas naye Mwenyezi Mungu awie radhi yeye pamoja na baba yake wamesema, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zakata alfitri, amefaradhisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama zakatul fitri tuhratan lisaimi, lengo kuu ni kumtakasa mfungaji minallahwi, kutokana na mambo ya porojo, warafathi, na mambo machafu aliyosema sema katika kipindi hicho cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Lakini watumatan lilmasakin, na pia ni chakula kwa nani? Kwa maskini. Haya ndio malengo ya hikma ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufaradhisha zakatul fitri katika umma huu. Lakini waqala sallallahu alaihi wasallam, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anasema ignuhum ani suali fi hadha al-yawm, kwamba waepusheni, wawezesheni ili muweze kuwaepusha, wawezesheni ili muweze kuwaepusha na suala la kuombaomba siku ya nini? Ya sikukuu. Hiyo ndio nini? Hikma. Hukumu tumesoma kwamba Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyofaradhisha, na analolifaradhisha Mtume ni wajibu. Ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu. Hakuna hoja, Mtume akihudhurisha jambo tu fanyeni, hakuna haja sema hiyo aya ipo katika sura gani. Kasema Mtume alafu nauliza aya ipo katika sura gani, wakati Mwenyezi Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki hivi hivi tu kwa utashi anavyotaka aseme, ila kila alilolisema katika maelekezo basi ni mfunuo maalum aliyofunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa faida ya Waislamu. Hiyo ilikuwa ni hikma ya watu kutoa zakatul fitri. Kwa hiyo katika hili tuseme, yule ambaye atakayekuwa na uwezo zaidi wa kuweza kuwahudumia watu 20 kwa pamoja kwa nafasi alionayo, si vizuri kuwakusanya hao watu mafakiri na maskini akapika nyumbani kwake alafu awaite waje kula. Wape uhuru waende wakapike wenyewe. Kuna mtu mwingine busara yake ni ndogo, anaweza akaita watu akaanza kuwapiga picha, halafu akaanza kuwasimanga hapo hapo, sawa. Na kwa kuwa ni mafakiri na maskini, inawezekana kwa nafasi yake ameandaa vitu adimu, wao hawana fursa kufanya nini ya kuvipata. Basi kuna mtu mwingine huwa anamkirimu mtu na hapo afanya nini, anamsema sema kidogo kidogo, kuleni, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hilo jambo kweli, wewe kama muungwana uliowezeshwa na Mwenyezi Mungu usilifanye, lina machungu makubwa. Muache fakiri na watoto wake wajihudumie wao wenyewe. Kuna wengine watakuja kuonyesha kwa ile hamu ya kile kilichopo pale, watafanya israfu, sawa, kwa kule kutokuzoea. Anaweza mtoto wa kimaskini, mtoto wa kifakiri akafanya nini? Israfu. Ndio anaona umemtengenezea kuku zote zimejazwa hapo, anaanza kubabaika na ale hichi aache, ashike hichi aache, afanye hivi.
Halafu wewe kwako ni kioja na watoto wako watakao unaangalia na bakia story katika familia yako. Hilo jambo halipendezi. Ndio maana hikma Mtume akasema tutoe zakatul fitri, tuwape mafakiri, tuwape na maskini, ili tuwawezeshe waepukane na swala la nini, la kuombaomba siku hiyo muhimu ambayo Waislamu wote wanatakiwa wawe katika furaha, kupata furaha siku moja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na furaha zote anazofurahi mja kwa mambo yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia siku moja furaha, siku ya nini? Ya Idi, Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Ni siku maalum Muislamu anatakiwa kufanya nini? Afurahi. Kwa hiyo atakapoonekana Muislamu siku ambayo Mungu ametoa ofa kwamba watu wafanye nini wafurahi, alafu sio unajikuta umezubaa tu, ni kutokutumia nini fursa vizuri. Kwa hiyo zinapotokea fursa kwa Mwenyezi Mungu anapotueleza, yeye ndiye anayejua na mtume ndiye anayejua, basi kuitumia fursa tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, Mungu anapenda zaidi kuona waja wake wanapupia yale mambo aliyowaruhusu, kama jinsi anavyoghadhibika sana kuona waja wake wanapopupia kufanya yale anayoyakataza. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu katika maandalizi ya Muislamu kujiandaa na zakatul fitri, baada ya kuzungumza uwajibu wake na kuzungumza hikma yake, jambo la tatu tunalizungumza ni miqdaruha wa anwa'u ta'ami allati takhruju minha, ni swala zima linalohusu kiwango ambacho ni wajibu mtu kukitoa, na pili, aina ya chakula ambacho mtoaji anatakiwa akitoa kumpa huyo fakiri au maskini. Anasema miqdaru zakati alfitri sa'un, kwamba kiwango kilichokadiriwa na sheria kwa mujibu wa uwajibu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofaradhisha swala zima la utoaji wa zakatul fitri ni pishi. Hivi ni vipimo vilikuwa vikipatikana kwa wakati huo. Inakadiriwa kwa wakati ulionao pishi moja ni sawasawa na kilo 2.5 ya mizani. Ukipima kilo 2.5 ya mizani ndio sawasawa na nini? Na ukubwa wa kipimo hicho cha pishi. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa atoe pishi moja ya chakula. Zamani huko wamesoma nini? Tamrun, shair, vitu vingapi? Viwili. Lakini vipo na vingine huko mbele tutavisoma ambavyo vinaruhusika kutolewa zakatul fitri. Lakini pia tunakusudia kusema pia na kukumbushana, si lazima tutoe zakatul fitri ile aliyoitoa Mtume ya tende, zabibu, shair. Vitu hivyo kwa sisi huku ni vitu duni, sio duni, ni vitu ghali ambavyo havipatikani kwa urahisi. Leo hii hapa tukisema kila mmoja atoe tende kama ilivyotoka kwa Mtume, tunazitoa wapi hizo tende? Tunazitoa wapi? Hizi za kufuturu tu hizi, na kuna wengine hawasemeshani mpaka leo, na ni vitu ambavyo vinakuja kwa msimu tu. Umeninyima tende, umenifanya nini? Si mnaona vitu jinsi vilivyo. Sasa ikiwa tu mtu anakuja na tende zake kazifunga kwenye karatasi pisi tano ngapi, alafu huyo ujiambiwe utoe zakatul fitri, ni mtihani. Kwa hiyo utatoa zakatul fitri ya chakula, tutasoma hapo mbele. Na anasema wasa'u arba'atu amdadin, na hiyo pishi moja ni sawasawa na ujazo wa vibaba vinne. Mudu ni kibaba, kwa hiyo amdadin ni jamu ya nini? Ya vibaba.
Vibaba hivyo vibaba vinne, na kwa vipimo vya sasa kibaba kimoja wanasema ni sawasawa na kilo moja kasoro. Kilo moja kasoro ukipima kile kibaba kilichokuwa kitumika wakati ule, lakini ukapima na vipimo vya mizani kwa sasa, utakuja kukuta ni kama kilo moja kasoro. Sasa watu wanafanya tu kiasi kwamba basi ni kilo moja, lakini kwa vipimo hivyo na kwa utaratibu huu bado busara ni muhimu kutumika, kwa sababu tunaposema pishi moja kwa vipimo vyetu ni sawasawa na kilo moja na nini, kilo mbili na nusu, na hapa tunaambiwa ni vibaba vingapi? Vinne. Je, tukichukua hivi vibaba vinne tukavipima kwenye mizani vinaweza vikatoa? Inabidi tufanye nini? Utafiti, ili tuende kwa mujibu wa sheria inavyohitaji. Tunaendelea. Watakhruju an ghalibi quti ahli albaladi, na mtoaji wa zakatul fitri atatoa zakatul fitri ya chakula ambacho ni ghalib, chakula kilicho bora zaidi, chakula kinachoheshimika zaidi katika vyakula vinavyoliwa na watu wa eneo hilo, ahlul baladi. Kwa hiyo ule uthamani wako, kuna mahali tunasema vile vyakula vyenye thamani katika jamii ile ndivyo vyenye umuhimu wa kutoka. Kuna mtu mwingine tuzungumzie mfano wa thamani ya vitu. Kuna watu baadhi kwa mujibu wa mila na thamani ya vitu vyao wanavyothamini, ukimwandalia chakula bila kumwekea mzubo pembeni, anaona hajaheshimiwa, si ndivyo? Sina maana kwamba utolewe nini mzubo, nazungumzia thamani wa nini wa vitu katika maeneo. Kuna mtu mwingine anakwenda mahala mheshimiwa mpaka achinjiwe nini mbuzi. Heshima ya mtu, thamani yake achinjiwe mbuzi. Mahala pengine thamani ya heshima ya mtu kwa ugeni wake anachinjiwa kuku, wengine mpaka hizi nini senene. Senene kwa lugha ya Kiarabu anaita nini? Nzige, ndio bora zaidi. Sema senene, kuna wengine wanaleta kwa maana nyingine. Kwa hiyo chakula kile cha thamani, hii nimetoa tu mfano wa vitu ambavyo vyenye thamani katika maeneo, na mtu anapoletewa vitu hujihisi amepata thamani kubwa, na hata akirudi nyumbani kwake anakwenda kuhadithia, nimekwenda fulani bwana, umenikirimu sana, lakini nini bwana, siku nyingi nilikuwa sijala mlenda bwana, lakini nimepikiwa mlenda, nimekula, nimefurahi sana. Sasa vitu vya namna hii hatuzungumzii vitu hivi, tunazungumzia chakula chenye thamani katika eneo la watu wa hapo, ndicho kitachokuwa na thamani kwa wakati huo kutolewa zakatul fitri kwa kupewa hao mafakiri na maskini. Sawaun kana kamhan, ni sawa kama mtoaji atatoa kamhan, si ndio ngano, sawa, au shair. Shairi ni jamii ya nini? Sheikh wa Moshi huko mnalima shairi ni nini? Ndio ngano hiyo au ni shairi ni nyingine na ngano nyingine?
Jamii katika ngano inaingia katika ngano.
Na ni jamii ya ngano. Okay, basi iwe ni ngano yenyewe au iwe ni shairi.
Am tamran, au iwe ni nini? Ni tende. Am urzan, au mchele. Am zabiban, au iwe ni zabibu. Am aqtan. Aqtan ni maziwa yaliyokaushwa. Sasa sijui wenzetu walikuwa wanatumia teknolojia gani. Kwa sasa wanasema maziwa nini ya unga, lakini sasa sijui kule zamani wakati wa Mtume walikuwa wanatumia teknolojia ipi ya kusababisha mpaka maziwa yanafanya nini, yanakauka. Sijui walikuwa wanafanya nini, lakini ndio maelezo haya tunaelezwa hapa. Kwa hiyo unaweza ukatoa chochote katika hivi kuwa ni sehemu ya nini, ya zakatul fitri, na ukatoa kumpa mtu, na zakatul fitri ikawa imesibu. Madhali tu itakuwa ni mmoja katika hivi vitu, inakuwa ni vitu vyenye thamani kubwa katika jamii yetu. Sisi tuna mazoea tuliozoea tu ya aina fulani fulani, lakini bado katika jamii yetu ngano bado ina nini, ina thamani. Kwa hiyo uangalie pia na kwa wakati ulionao na uthamani wa nini, wa bidhaa. Ngano sasa kilo ni shilingi ngapi? 2000. Na mchele 3000. Haya, wewe utaangalia kitakachokuwa na unafuu kwako ili uweze kutekeleza kwa hikma ile ile tuliyojifunza kwamba ikutaharishe wewe kama mfungaji na mambo ya porojo uliyofanya na utamkaji wa maneno machafu uliyofanya, lakini pia uwezeshe kuwawezesha ndugu zako mafakiri katika jamii na maskini waweze kupata chakula na wao pia wafurahi katika siku hiyo. Liqauli Abi Sa'id, hili linatokana na kauli aliyozungumza Abi Sa'idi, huu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiallahu anhu, anasema kunna idha kana fina kunna idh kana fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nukhrij zakata alfitri an kulli saghirin wa kabirin hurrin au mamlukin sa'an min ta'amin au sa'an min aqti. Hapo tunasema al-labanu al-mujaffafu, tafsiri ya aqti, maziwa makavu, maziwa ndio kama maziwa nini ya unga, au sa'an min sha'irin au sa'an min tamrin au sa'an min zabibu. Anasema huyu Abi Saidi kwamba kunna idh kana fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulipokuwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika zama hizo, nukhriju zakata alfitri an kulli saghirin wa kabirin, tulikuwa tukimtolea zakatul fitri kwa kila mkubwa na mdogo, hurrin au mamlukin, awe ni huru muungwana au mamluki ni mtumwa, madhali ni Waislamu. Na walichokuwa kitoa ni sa'an min ta'amin, ni kibaba cha nini, cha chakula, au sa'an min aqti, au kibaba kimoja cha aqti, ndio hiyo al-labanu mujaffafu, maziwa yaliyokaushwa, au sa'an min sha'irin, au kibaba kimoja cha shairi, au sa'an min tamrin, au kibaba kimoja cha tende, au sa'an min zabibin, au kibaba kimoja cha zabibu. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya kwa vipimo hivyo. Sasa tunakisia kwa kiasi kwamba hiyo pishi kwa vipimo vya sasa Ni sawa na ujazo wa vipimo vya mizani kilo 2.5. Na kibaba kwa vipimo vya mizani inakisiwa kwamba ni ujazo wa saa na uzito wa kilo 1 kasoro. Kwa hiyo kwa upande wa vipimo ni hivyo, na aina ya vyakula ni hiyo. Kutokana na muda wa khatibu kupanda kwa ajili ya khutba, nafikiri somo letu likomea hapa kwa leo, lakini tutaliendeleza katika vipindi vingine vijavyo vya darasa zetu, ili kila Muislamu ajue uwajibu wake katika swala zima linalohusiana na mambo yanayohusu zakatul fitri. Ni muhimu zakatul fitri kwa sababu aliyoifaradhisha ni Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi nyingine ndio hiyo, anasema as-sawmu mu'allaqun. Mbali na umuhimu huo, utambue Mtume anasema saumu ya mfungaji huwa ni muallaqun, ni yenye kuning'inia, ma baina samai wal ardhi, kati ya mbingu na nini na ardhi. Haipandishwi kwenda kupata ujazo wa malipo mpaka kwa mfungaji afanye nini, yale malipo sahihi, mpaka mfungaji aweze kutoa zakatul fitri. Sasa tujitahidi katika vitabu vya fiqh vya Imamu Shafi, kutokana na umuhimu wa zakatul fitri, anasema hakuna udhuru wa mtu kujiepusha na utoaji wa zakatul fitri, ikibidi hata mtu auze nguo zake za ndani ili apate fedha kutoa zakatul fitri. Mipango iliyopo katika familia zetu ni mingi. Mtu saizi anaumiza kichwa, watoto watavaa viatu gani, watoto watavaa nguo gani, vitu kama hivyo. Lakini wazo la zakatul fitri katika vichwa vyetu halimo. Lakini hatoulizwa mfungaji kuhusu mavazi ya watoto, hatoulizwa mfungaji kuhusu viatu vya watoto. Mfungaji atawajibika kuipa thamani saumu yake au kuiondolea thamani saumu yake endapo kama atawapuuza au kuthamini suala la zakatul fitri. Kwa hiyo kila Muislamu aliyojaliwa kusikiliza jambo hili, tunamuomba aliingize akilini jambo hili. Kumbuka tangu ulivyoanza kufunga, ibada zote umezifanya, mambo yote ya kheri uliyofanya ndani ya Ramadhani, halafu inafikia hatua saumu yako inakuwa inaning'inia. Tusifanye hivyo, kila mmoja arejee katika mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili saumu zetu ziweze kupata malipo yaliyotarajiwa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.